Na tukisalia kwenye hilo, katika kaunti ya Vihiga, operesheni inaendelea kuhakikisha kila mwanafunzi aliyefanya mtihani wa darasa la 8 mwaka uliopita anajiunga na shule ya sekondari. Viongozi wa serikali wakiongozwa na naibu kamishna wa eneo la Hamisi Ruth Loreto wametangaza kuanzisha msako wa nyumba hadi nyumba kuona kwamba kila mwanafunzi amejiunga na shule ya sekondari na pia kutoa wito kwa wahisani kujitokeza na kuwafadhili wanafunzi wanaotoka familia maskini.
Mzee na mama walikuwa wameshirikiana kwa bidii kupata huyo mtoto, washirikiane hivyo hivyo kupeleka huyo mtoto shule. Sio wakati huu ambao mtoto anatakana kwenda shule, mzee anatoroka, anawachia mama peke yake. Sababu hizo ndio cases tunapata. Mzee akiona kumekuwa ngumu nyumbani, anafanya nini? Anatoroka.
What I think interests me most, I know we had a few disabled children in there, and for this year we will still do something for the disabled children, but next year we will have something more solid for them. And what could increase will be the numbers and maybe the amount that we have been offering.
Bado tunapokea wanafunzi. Leo nimepokea wanafunzi 7 shuleni. Wawili wamekuja bila chochote, hawana viatu, hawana vitabu, hawana chochote, hawana hata fees. Nimewapeleka darasani, ninaitisha kama kuna wengine bado nyumbani waendelee kuja shuleni, tutawasupport ili wanafunzi wasome na wapate angalau kufanikiwa maisha.
Usimamizi binafsi wa hospitali inayozozaniwa ya